Karibu Samburu. Leo ni siku tofauti, tulikuwa tunaalika wenzetu waingie chama na sina mengi, hiyo ingine tutaongea siku ingine. Asante.
Asante sana. Lati ni fire, si fire. William Ruto ni fire, si fire. Ruto aendelee asiendelee? Ruto ni two term, si two term. Wacha nione salamu ya William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Bas, wacha sasa nichukue nafasi hii kusema mambo machache. Samburu hoye! Samburu hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Kitu cha kwanza, nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wote kutoka Governor Moses, gavana wa zamani, kuingia Mama Leshomo, kuingia Alois Lentoimanga, kuingia viongozi wote ambao wamehama chama, ambayo wamehama na wamewaingia katika chama chetu, chama tawala cha UDA. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ndiyo kiongozi wa chama chetu, na wakaribisha wenzangu, karibuni kwa chama, karibuni tujenge serikali, karibuni tujenge taifa, kwa sababu sisi wana UDA tunaamini ya kwamba taifa letu ni moja na taifa letu ndio lisonge mbele. Lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa, bila ubaguzi, bila kuleta ukabila, bila kuleta udini, bila kuleta ukoo, kwa sababu sisi zote, jamii zote, dini zote, sisi ni wana Kenya. Hii ni nchi yetu na lazima tupate maendeleo sawa sawa. Na kwa sababu mumeona watu wengine wale ambao walikuwa wamezoea ukabila, wale wamezoea mambo ya kuleta migawanyiko, ndio umeona wameleta kisirani na rais, wameletea rais kisirani. Ati kwa nini unahudumia watu bila kujali walipiga kura saidi gani? Na sisi tunawaambia uchaguzi ukiisha, wale ambao wanapata bahati ya kuongoza wanakuwa ni viongozi wetu sisi zote. Na kwa hivyo vile Rais Ruto alichaguliwa 2022, hakuchaguliwa na Wakenya wale wote, lakini alichaguliwa na Wakenya wale wengi. Na kwa sababu alichaguliwa na wale wengi, amekuwa rais wa wote waliomchagua na wale ambao hawakumchagua. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Na ndio umeona ya kwamba wakati tunagawa maendeleo, Rais Ruto amekataa kubagua. Hapa Samburu hapo awali watu walikuwa wanaleta kejeli na madharau kwa jamii kama jamii ya hapa Samburu, jamii ya kutoka kaskazini mwa Kenya, jamii ambazo zimetengwa kimaendeleo kwa siku mingi. Lakini Rais William Ruto amesema ya kwamba ili nchi yetu iwe na umoja, tutatengeneza umoja kwa kuleta maendeleo kila sehemu. Barabara zikijengwa za lami Kenya, kwa mara ya kwanza Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kutengeneza ama kuanza kutengeneza barabara za lami ambazo ni za hapa Samburu. Zinaanza Samburu, ziko hapa Samburu, na hiyo miradi mwenye kuleta ni William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati Rais Ruto amechaguliwa, mimi nimeangalia budget ya barabara. Huyu Lati anajua, hao viongozi wenu wanajua, hakukuwa na hata shilingi moja ya barabara ya lami katika budget ya taifa ya Kenya ya barabara za hapa Samburu. Hakuna barabara ilikuwa imepangwa ambayo inaanza hapa kaunti ya Samburu na ambayo inajengewa wakazi wa Samburu. Rais Ruto ndiye amekuja akasukumana na hiyo maneno. Na vile tunaongea hivi sasa, niseme nisiseme, vile tunaongea hivi sasa, barabara ya kwanza ya kuunganisha Maralal na Morijo, na ambaye itatembea ipite Morijo iende mpaka Baragoi, na ambaye baadaye ikifika Baragoi tutaisukuma iende mpaka South Horr, ambaye baadaye Mungu akitujalia tutaisukuma itoke South Horr iende mpaka Loyangalani, ishikanishe sisi na nchi ya Ethiopia. Itawezekana, na hiyo safari tutafanya, na hiyo safari tumeanza leo tukiongozwa na William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Contractor wa contract ya kwanza, contractor wa contract ya kwanza ya kutoka Maralal kuweka lami mpaka Morijo ako hapa anafanya kazi saa hii. Ni Ruto si Ruto? Ni Ruto si Ruto? Aendelee asiendelee? Wale watu wanasema sijui Ruto one term, hawatakii Wasamburu mema, kwa sababu Ruto ndio amepanga hiyo barabara, ndio ameanza kujenga hiyo barabara. Hawataki ifike Morijo, hawataki ifike Baragoi baadaye, hawataki ifike kule South Horr, hawataki ifike kule Loyangalani. Na ndio tunasema sisi hatutakubali kwa niaba ya jamii kama ya Wasamburu ambao hii ndio mara yao ya kwanza kuona lami ikijengwa kwao. Ndio tunasema Ruto ni tu, Ruto ni tu, Ruto ni tu. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Hiyo barabara ijengwe isijengwe? Ijengwe isijengwe? Wenzetu wa Northeastern Kenya, rais wa kwanza kuwajengea barabara ni William Ruto. Wakati alitangaza walisema ni mzaha. Leo barabara ya kutoka Isiolo kwenda Kulamawe, kwenda Modogashe, kwenda Samatar, kwenda mpaka Wajir, kwenda Kotulo, ikipitia Tarbaj, ikipitia Kobo, ikienda Elwak, ikienda mpaka Gare, ikienda mpaka Mandera, inajengwa saa hii. Ndio tunasema Ruto aendelee. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo ndio inafanya tuseme two term. Muda hautoshi nitaje barabara zote, lakini mnajua tuko na barabara ingine ambayo tunawajengea hapa, na hiyo tunafukuza ndio contractor afike hivi karibuni, ya kutoka Kisima kwenda mpaka Sura, mpaka kwenda Sura, alafu itapita iende mpaka Wamba. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Masoko ile inajengwa Kenya, inajengwa Samburu. Last year rais alinituma hapa kufungua soko ya Maralal, lakini tunajenga soko zingine hapa Maralal, tunajenga soko kule Baragoi, tunajenga soko kule Sererupi. Tujenge tusijenge? Na huko Kilimon tujenge tusijenge? Tunajenga affordable housing, zile zinajengwa Kenya, zinajengwa Samburu na katika kaunti zingine za Kenya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Viongozi wetu wameniambia iko maneno ya maji ya Maralal. Niseme nisiseme? Siko maji ya Yamo. Rais alinituma hapa kuangalia damu ya Yamo. Hiyo damu imekamilika. Ile kitu imebaki ni water treatment plant, na hiyo water treatment plant kandarasi imepeanwa, contractor amefika, lakini huyo contractor ako very slow, Hatuwezi kukubali huyo contractor aendelee kufanya kazi polepole. Na mimi nataka nitangaze kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya Rais William Ruto, huyo contractor, huyo contractor, huyo contractor, huyo contractor, aidha harakishe. Mambo ni mawili. Mambo ni wangapi? Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Contractor aidha harakishe haraka iwezekanavyo, tuone hiyo kazi ikimalizika saa hii. Asipofanya hivyo apotee, apitie kotini. Na jambo la tatu, akicheza atasafirishwa na wananchi na maombi ya wananchi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Aende asiende? Aende asiende? Huyo contractor harakishe, my friend, me I'm coming back. Asipoharakisha atembee. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Kwa hivyo mimi nitarudi hapa. Viongozi wenu tumesema tufanye mkutano ya maendeleo. Wale ambao ni wenzetu kwa vyama ambavyo ni marafiki na chama cha UDA, tuko na marafiki wa vyama vingine ikiwemo ODM ambayo tuko katika serikali ya mapana na marefu pamoja. Mimi nataka niseme hivi, vyama vyote ambavyo vinaunga mkono rais, musiwe na wasiwasi, tufanye kazi pamoja. Bora kura ya rais tunaweka pamoja. Mambo ya hivi ingine wananchi watatusaidia, tufanye kura ya amani. Wale watapata watuongoze, wale watakosa wakuje tuwatafutie kazi katika serikali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si kura ya rais ni moja? Vyama vyote ambavyo vinaunga mkono rais, kura tuweke pamoja ya rais. Hii ya viti vingine tushindane kiurafiki, wenye watapata wakuwe viongozi wetu, wenye watakosa tutawatafutia viti, kwa sababu serikali ni kubwa. Mnataka tuendelee kuishi kwa umoja, tushirikiane, tuunge mkono rais wetu William Ruto. Wacha nione salamu ya William Ruto. Lati ni fire si fire? Lati ni fire si fire? Huyu Lati ameniambia, wewe Governor Lati, Governor Lati, umeniambia kuna vikundi vya bodaboda na kina nani wengine na wale na iko wakina mama na bodaboda ambayo mnataka tufanyie empowerment. Mimi narudi hapa next, mimi niko narudi hapa next month ndio tufanye support ya bodaboda na akina mama na wazee, kila mtu tusaidie empowerment ya kujenga vikundi hapa Samburu. Niseme nisiseme? Lati anatosha atoshi? Lati aendelee asiendelee? Lati ni fire si fire? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni Lati si Lati? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione salamu ya Lati na Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Huyu msichana Gen Z, mimi na Lati tumekubaliana we need to empower her, tumpange sawasawa ndio wakae sawasawa. Mnakubali? Mnakubali? Saidia huyo msichana, si ako na talanta, asaidiwe. Wangapi wanasema asaidiwe, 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 asaidiwe? Kila mtu amekubali huyu Gen Z asaidiwe. Na ndio tunasema serikali ya William Ruto ni ya kufanya kazi na vijana na wazee na akina mama, kila mtu. Hatutaki mtu yeyote aachwe nyuma.
Kwa hivyo mimi nawaomba, kwa sababu tumemalizia, nyinyi nawaomba kwa heshima jameni. Samburu hoye! Samburu hoye! Samburu hoye! Si mmesikia rais ametoa pesa ya kuweka tarmac hapa Samburu Maralal Town, na contractor from next week wa barabara za town. Tunataka hii town ing'are. Mimi nikirudi hapa nitakuja kuangalia mahali hiyo kazi imefika. Mimi nawaomba kwa heshima, kwa sababu rais ametufanyia heshima. Mimi nawaomba munitume na salamu kwa rais. Samburu hoye! Nikiona rais nimsalamie, nisalamie rais, nimwambiaje? Niambie rais aje? Ati Samburu mnasemaje? Samburu mnasemaje? Pande hii mnasemaje? Hapa mbele mnasemaje? Huku mnasemaje? Ati mnasema two term? Huku ni two term, huku ni two term. Wacha nione two term, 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 two term. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you.
Asante kabisa, naomba tutulie tafadhali, tutulie kila mmoja kwa.